Yaani kusema ukweli sisi mpira wetu unachekesha sana. Yanga anabebwa na GSM kupitia udhamini ambao amevidhamini vilabu vingi vya ligi kuu. Ndio kitu ambacho watu wanakisema sana kwa kiasi kikubwa. Lakini Simba naye anabebwa na waamuzi kutokana na matukio mengi ambayo yamekuwa yakitokea dhidi ya Simba. Mfano mchezo wa jana dhidi ya Namungo, namna ambavyo mwamuzi ameshindwa kutafsiri sheria kwenye matukio mengi. Lakini pia kuna wakati anaweza kutafsiri sheria vizuri, lakini anaonekana kama anaipendelea klabu ya Simba. Hicho pia ni kitu ambacho kinazungumzwa kwenye mitandao ya kijamii kwamba GSM anaibeba Yanga, lakini Simba anabebwa na waamuzi. Sasa tuelewe nini kimojawapo? Kama hizi timu zote mbili zinabebwa kama ambavyo inazungumzwa kwenye mitandao ya kijamii, mpira wetu unaelekea wapi? Hayo ni maswali ambayo sisi kama wadau wa mpira tunapaswa kujiuliza mara mbili, mara tatu, mara nne, kwa sababu mwisho wa siku sisi wadau ndio ambao tunaweza kuzungumzia.